Baada ya mkoa wa Singida kuibuka kinara na kuongoza katika matokeo ya kidato cha sita katika mwaka 2021, hatimaye Snadareal- Tv imefika na kufanya mahojiano na afisa elimu mkoa wa Singida, ambapo alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu mtangazaji, naitwa Mwalimu Nelasi Aaron Mulungu, ni afisa elimu wa mkoa wa Singida. Ilikuwa tarehe 10 siku ya Jumamosi ambapo nilipata message kwenye WhatsApp, napewa hongera, na mimi nilikuwa sijajua bado kwamba matokeo ya mtihani kidato cha sita yametokea. Napewa hongera, hongera. Kwa kweli nilifurahi, kwanza nilishituka, nikashangaa, yani nikashangaa kwanza. Kwa kitu cha kwanza kabla ili kunitoa ile ambayo nilikuwa na furaha ya kutisha, nikapiga magoti kwa Mungu, nikamuomba na kumshukuru kwa matokeo haya. Kwa kweli nilifurahi, nashindwa kuelezea hata sasa furaha nilionayo. Nina imani hata watu wote wa Singida, wadau wote wa elimu mkoa wa Singida na wote wenye mapenzi na mkoa wa Singida wataungana nami kwamba wote tuna furaha kwa matokeo haya. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufanya yote haya na kuona mkoa wetu wa Singida umefanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2021. Labda niseme tu hakuna kikubwa sana ambacho tumekifanya ili kupata matokeo haya makubwa. Lakini niseme tu matokeo haya yanaonekana mazuri ni kwa ajili tu ya ushirikiano uliopo kati ya walimu, wazazi na wanafunzi na wadau mbalimbali wa elimu. Matokeo haya tumeyapata baada ya kushirikisha hao watu niliowataja, lakini pia baada ya kushirikisha hata viongozi wa chama na serikali. Tumeweza kukaa pamoja na kujadili masuala ya kielimu katika mkoa wetu wa Singida. Tumeweza kufanya mikutano ya wadau na kujiwekea mikakati na malengo mbalimbali, sio tu kwa mitihani ya kidato cha sita, kuanzia mitihani yote ya upimaji ya darasa la 4 na kidato cha pili, pia na mitihani yote ya kitaifa ya darasa la 7, kidato cha 4 na kidato cha 6. Ni mambo mengi ambayo tumejiwekea katika mikakati, lakini kikubwa sana ni utekelezaji wa walimu ambao tumeweza kukaa pamoja na walimu wakuu wa shule pamoja na walimu ambao ndio wanafundisha darasani. Tumeweza kukaa pamoja na kuweka mikakati ya pamoja ambayo sasa kila mmoja aliisimamia. Na nipende kuwashukuru sana walimu wa mkoa wa Singida kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya kwa ajili ya kufundisha watoto wetu na kuwalea watoto hawa katika maadili ya Kitanzania, watoto wakiwa na nidhamu, watoto wakiwa na moyo wa kujituma na kujitambua na kujithamini, ndiyo tunapata matokeo haya chanya ya matokeo mazuri. Na hasa hasa walimu hawa wameweza kufundisha kwa kutumia mifumo ya ufundishaji. Wameweza kuwa na maandalio ya masomo, wameweza kuwa na maazimio ya kazi, wameweza kuwa na shajara mbalimbali za ufundishaji, na vile vile wameweza kutumia muda wao mwingi kuwasaidia wanafunzi hata baada ya vipindi vya masomo. Kwa hiyo niwashukuru sana walimu hawa ambao ndio kabisa wamefanya kazi kule darasani. Lakini pia niwashukuru viongozi wasimamizi wa elimu katika ngazi zote. Ninaposema viongozi ni pamoja na mkuu wa shule, maafisa elimu kata, viongozi wote, maafisa elimu ngazi za halmashauri na ngazi ya mkoa pia. Na pia niwashukuru pia viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ambao tuko bega kwa bega katika Kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mojawapo ya mambo ambayo yako katika ilani ni kuhakikisha wanafunzi wanafaulu katika ufaulu mzuri na wa kiasi cha juu. Vile vile ni washukuru viongozi wangu wakuu, mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, ambao kwa kweli wametoa sapoti kubwa ya kuhakikisha mikakati yote ambayo tunapanga tunaisimamia na kuitekeleza kikamilifu. Na niseme tu vile vile kuna umoja wa wakuu wa shule TAHOSA, nao pia imekuwa ni chachu kubwa sana. Viongozi hawa wa TAHOSA wamekuwa mstari wa mbele kukaa na wakuu wengine wa shule kujadiliana ni namna gani tunatakiwa tufanye vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa shule za sekondari. Na sio tu matokeo haya tunaona ya kidato cha sita kwa mwaka huu kama mazuri, na vile vile hata kidato cha nne ni mazuri pia. Kwa mwaka jana tumeweza kufaulisha kwa 89% na tulibahatika kuwapeleka wanafunzi kidato cha tano ambao ni wanafunzi 3474. Ndugu mtangazaji, siri ya mafanikio nadhani nimekupa. Kikubwa sana ni ushirikiano. Ni ushirikiano wa wadau wote wa elimu, kwa sababu mafanikio hayaji na mtu mmoja. Mimi nasema hapa afisa elimu wa mkoa sio kama mimi ndo nimeleta mafanikio haya, ni kwa pamoja kwa watu wote, wadau wote wa elimu katika mkoa wetu wa Singida. Labda niseme tu, kwa sababu matokeo sasa yametoka na tunategemea kuwapokea watoto wa kidato cha tano. Sasa tumeanza kuwapokea tangu tarehe 5. Niombe tu wito kwa wazazi ambao wananisikiliza popote walipo, ambao watoto wao wamepangiwa katika mkoa wa Singida, tunaomba walipoti mapema, wafike mapema shuleni ili tuweze kuanza kwa pamoja na mikakati yetu ambayo tumejiwekea. Ninapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweka miundombinu thabiti ya kujifunzia na kufundishia, na hatimaye sasa tunapata matokeo kama haya. Naipongeza sana serikali hii ya awamu ya sita ambayo sasa tunayo, tunaendelea, na kwa kweli kazi iendelee. Asante sana.